Hata hivyo, tafsiri maalum ya Agano la Kale katika Kigiriki ijulikanayo kama Septuaginta, kifupi LXX, ina mgawanyo tofauti kidogo na pia ina vitabu kadhaa ambavyo haviko katika Biblia ya Kiebrania. Mgawanyo huo ndio unaofuatwa katika tafsiri nyingi za Biblia ya Kikristo kama ifuatavyo. Vitabu vya historia: Yoshua, Waamuzi, Ruth, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, na Wafalme wa kwanza na Wafalme wa pili, na Mambo ya Nyakati wa kwanza na Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia na Esta. Vitabu vya hekima: Ayubu, Zaburi, Methali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora. Vitabu vya manabii: Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Daniel, Hosea, Yoel, Amos, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Tofauti hii ya mgawanyo wa vitabu vya Agano la Kale ni majina ya mgawanyo huo unaotilia mkazo zaidi aina ya maandishi hayo. Kwa hiyo inaposemwa vitabu vya sheria, sio mkusanyo wa sheria tu, ila yahusu mwongozo wa maisha ambayo umepangwa na kuwekwa katika matukio ya historia ya kukombolewa kwa watu wa Israeli na kadhalika. Baadhi ya maandishi hayo yanasimulia mambo au matukio ya kihistoria kama vile mambo walioyatenda wafalme, viongozi na makabila fulani na kadhalika. Baadhi